Mama, mimi kaka Mshindo nimeshakutana naye, nilimtafuta tukazungumza. Kwa hiyo na ameniahidi kesho anakuja ili tukae tuzungumze. Lakini pia ninachokuomba akifika hapa, basi yale yote ambayo yanakuumiza, ambayo unahisi alikuwa anajeruhi moyo wako, basi ni wakati wa kuyashusha.
TANU, mimi ni mzazi. Naendelea kukuambia kila siku kwamba mimi ni mzazi na sina kinyongo kabisa mimi na kaka yako Mshindo. Sina kinyongo naye. Hata hivyo ninashukuru kwa vile wewe umesema umekutana naye na mmeongea vizuri tu. Kwa hilo nashukuru, maana naona mmeshamaliza tofauti zenu. Maana mpaka kufika kuongea mmemaliza tofauti zenu. Na bila shaka ulifika nyumbani kwake, si ndio?
Nyumbani kwake sijafika. Tulikutana baa, basi tukawa tunazungumza na tukayamaliza. Lakini pia sikuona haja mpaka kufika huko wakati nilikuwa na uhakika wa yeye kuja hapa. Na mpaka amekuja nyumbani kwangu jana nikajua kweli kaka amesamehe. Na ndio maana nataka aje kuzungumza na wewe. Mkae myamalize. Tuishi kwa amani.
Hivi TANU, wewe una akili kweli? Umesahau yote niliyokuambia hapa, eh? Mmeenda kukutana baa na mimi nilikuambia fanya kila ulifanyalo ili mradi ujue nyumbani kwake anakoishi. Sasa nyinyi mmeenda kukutana baa, eh? Na nilikuambia ukimpata kaka yako usimuache, yani mguu kwa mguu aje hapa. Na wengine wanasema sako kwa bako, yani bega kwa bega aje nyumbani hapa. Sasa wewe umefanya nini? Unamjua kaka yako kigeugeu, kinyonga yule kabisa. Hapo ulivyomwacha anaweza asifike hapa miezi 6.
Mama, unajua wakati unaenda mbele. Kwa hiyo kuna binadamu pia nao wanabadilika. Mimi naamini kaka Mshindo amebadilika. Mpaka alichukua muda wa kunisikiliza na kuyajibu maswali yangu vizuri. Na kitu ambacho kimenifanya nione kwamba amebadilika, hata pia yule mwanamke wake kanituma nikamwombe msamaha. Na sasa hivi wamepatana. Kwa hiyo naona kabisa amebadilika. Sio Mshindo yule ambaye ulikuwa unamfikiria mama.
Yaani wewe umetoka hapa kwenda kumwombea msamaha kwa yule mwanamke, si ndio? Na unajua kabisa yule mwanamke mimi ananikera, simpendi. Wewe umetoka hapa kwa lile nililokutuma, umefanya jambo tofauti kama mtu wa ndonya kuvaa baibui. Mimi ndio nilikutuma hivyo. Nilikwambia kwamba namtaka aje hapa Mshindo. Eti umeenda kumwombea msamaha kwa mke wake. Sawa. Sasa umemwombea huo msamaha. Na asipokuja hapa huyo Mshindo ndani ya siku 3 utaniona mimi mbaya.
Basi mimi naomba nikuahidi. Kwa sababu mimi nimempeleka kwa mke wake na mimi ndio nilikutana naye na mimi ndio nitamleta kwenye nyayo zako hapa nyumbani.
Sawa, na iwe hivyo. Na nisipomuona ndani ya siku 2, mimi na wewe tutaelewana vibaya.
Ondoa shaka mama yangu. Sijawahi kukudanganya hata siku moja. Vipi? Kuna chochote kitu mama au niondoke?
Hamna chochote humo ndani, kalala paka tu hapo jikoni.
Haya basi itabidi nikuache kidogo. Mama. Mama. Hodi.
Hey!
Kuna ugeni hapa.
Mshindo.
Mama.
TANU mwanangu, nimeamini ahadi yako ya kweli. Umeniletea huyu mwana mpotevu. Yaani usingemleta. Kama nilivyosema moto ungewaka hapa. Asante sana. Mshindo.
Naam mama.
Yaani katika huu ujio wako Najisikia faraja kabisa, yaani moyo wangu mweupe, yaani nimefurahi sana, maana najua tofauti zenu mmeshazimaliza, maana mpaka kufika hapa ase, kweli Mungu mkubwa, yaani nina furaha isiyo kifani. Na hivi kama mzazi mimi ndo nilikuwa napenda niwaone mpo hivi, endapo hata nakufa leo, basi mimi moyo wangu mweupe naenda salama huko nakoenda.
Mama, hebu achana na hizo habari za kufa kufa. Mwenyezi Mungu ndo anajua mja wake amchukue lini, na yeye ndo anajua kwamba nitamleta lini. Kwa hiyo usiongee hayo. Kwanza wewe mama yangu, hilo dongo la zamani, sisi tutakufa, wewe utabaki, utalea vijukuu mpaka vitukuu, eh?
Unajua TANU, nikwambie kitu. Kawaida ya mzazi anapenda afe yeye kwanza, watoto wake wamzike, sio mufe nyinyi alafu mimi ndo niwazike. Hebu itazame hiyo shilingi hiyo kwanza. Ni
Jamani, hebu tuachane na hizo habari za kufa basi. Walake mimi nimekuja hapa natarajia tutaongea mambo ya heri, nyinyi mnabishania kutangulia kufa. Sasa mimi sitaki atangulie mama, sitaki atangulie wewe ndugu yangu. Lakini kimsingi naona nitumie nafasi hii kukupa shukrani zako bi mkubwa. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila sana kama sitoanza na kukushukuru kwa jinsi ulivyonipokea. Nilikuwa naogopa sana. Kabla TANU hajanitafuta, kuna kipindi nilikuwa nakukumbuka, lakini najiuliza nitakuanzaje, nitakutizamaje mama yangu kwa makosa nilokufanyia. Kwa hiyo nashukuru mama, japokuwa mdogo wangu tulipoonana akaniambia mama ana shida, lakini roho ilikuwa ina shida. Mama nisamehe, mimi ni mtoto, mtoto wa kinyea mkono ukate. Nimejitafakari sana, mimi ni mkosefu. Mdogo wangu nilishamuomba radhi, nawe mama nakuomba nisamehe, nisamehe mzazi wangu, sitorudia tena makosa niliyoyafanya. Naahidi kuwa Mshindo mpya, naahidi kubadilika kabisa.
mimi mwanangu, mbona sina kinyongo, nishakusamehe. Na kama ingekuwa mimi sijakusamehe, wallahi we mambo yasingekunyokea hayo. Kila jambo nalolifanya lingekuwa liko chini tu.
Sasa mama na kaka, naomba mimi niwaache kwa sababu tushaitafuta amani ya familia na familia yetu kuanzia sasa itakuwa ina nuru. Basi mimi ngoja nikaendelee na majukumu mengine, alafu baadaye nitakuja. Kuna mtu katoka mjini alikuwa anahitaji kiwanja, sasa naona hela yake iko mfuko wa shati. Ngoja mimi nikapambane, alafu baadaye kaka nimtoe tukapige bia tamu tukiwa baa, eh?
Kwa hiyo kama kawaida,
Kaka, ondoa shaka,
basi mimi nakusikilizia,
haina shida.
ila bi mkubwa, kwa kweli mama yetu wewe huzeeki. Yaani uko vile vile mama. Sisi watoto wako tunazeeka mama. Hivi kuna mtu atajua kama sasa hivi una 70?
Si ndio kama wanavyosema dongo la zamani. Sasa mwanangu bwana, mimi inabidi nimtafute kijana hapa akukamatie kuku nikupikie ka ugali kidogo hapa tule. Yaani furaha niliyokuwa nayo leo, nataka tule ugali wa watu
Watu wawili tu.
mimi na wewe, alafu baada ya hapo tufanye tambiko.
Basi mama, mimi nakupinga. Wewe mzazi wangu sasa hivi mimi nakusikiliza na nakutegemea sana kwenye maisha yangu yaliyobaki. Sasa huyo kuku huyo kijana yupo nikakamate mwenyewe?
Kama unaweza.
Niweze wapi bwana? Kukimbiza kuku nitaweza na tumbo hili.
Madam, sorry. Habari yako?
Safi. Shikamoo.
Bwana unaniamkia unataka kuninyima nini bwana eh?
Ni salamu tu kama salamu nyingine. Ukitaka pia unaweza ukapewa.
Nahitaji kuzungumza na wewe. Nimeona uko busy na kufuatilia, Nashukuru Mungu umefika hapo, umekata simu. Kwa hiyo kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.
Hapa nimeshafika maeneo ya nyumbani, siwezi kuongea na mwanaume.
Ah, sasa itakuwaje? Maanake kuna kitu nilikuwa nataka kuzungumza na wewe. Ni secret kidogo.
Tuongea wakati mwingine.
Ah, dada. Hebu tufanye hata tubadilishane namba za simu. Ni issue muhimu kidogo. Eh? Unaonekana ni mrembo sana.
Asante.
Unaishi na nani hapa?
Niko na wazazi.
Ah, kweli wazazi wanakulea vizuri. Unaonekana ni binti mwema kwa kila kitu.
Asante.
Okay. Sawa sawa.
Haya, bye.
Yeah.
Chonde chonde chonde, mimi nimesimama hapa wakulu wangu, na waomba nyinyi, mwanangu huyu awe salama, ni mmikapahi mwana ayo Mungu pilikanile. Mimi sina kinyongo naye, yaani nimemsafia nia kabisa, sijakirihika kabisa, yani sina kinyongo na yeye. Chonde vakulu kunelengeko, maana nyinyi ndio wakubwa munejua. Chonde mwana ayu ni mmikapahi pano ili mumale kuchinangu nikasunele. Chonde mimi sijakasirika na nitakia kila laheri eh? Mizimu ya kuchilumba wakumwango wakuna nkumbe wakuna nguo mohe mohe mumpilikanile mwana ayu ni mmikapahi mwana ayu kwa ajili yenu. Chonde narudia tena, mimi sina kinyongo na huyu, moyo wangu mweupe kabisa, nataka afanye kazi imsaidie yeye kwa maisha yake. Na upande huo wa baba yake huo, akina Mshindo, kina Mketo, akina Mbonde, mimi nawaomba mumsimamie huyu mtoto chonde chonde, anapate tabu pachilambo pa chonde, atende kazi, maana madengo ntima. Mwana huyu kila chatenda kiwe salama na kiwe kizuri kwa maisha yake. Mwacheni mtoto huyo afanye shughuli zake na akili yake tungamane. Nikisema akili tungamane, yani tungamane angumale nangu anijue kwamba mimi ndo mama yake. Mkiniona kimya, mimi ndo nimemaliza kutambika.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante sana. Naomba usinifiche jambo lolote lile, na napenda mtu mkweli. Sasa naomba uniambie ukweli. Vipi, hapa unaishi na nani?
Vipi? Kwani unaogopa?
Hapana, siogopi, lakini ukweli umeweka mtu huru, na ndio maana nataka kujua ukweli.
Mi hapa naishi mwenyewe, labda kuongezeka wewe uwe wa pili.
Pindi nilipokuwa mudogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijitio mahuti.
Sometime kula nashindwa, mawazo kichwani kibao yanielemea, sijui nifanye nini nitoke kwa hili jangwa, na kiu kitaniua. O sawa, nina maisha magumu, sichoki kupambana kwa ajili yako, lakini nono nkileta taunga ugali sikuti mimi mwenzako. Sawa, nina hali ngumu, wai wanitesa mimi mwenzako, haujali maumivu naupata, bado wanichiti wanichiti, oh. Ah, mbona kizaizai,
We baba. Hebu simama nisubiri.
mbona kizaizai
Mshindo. Hivi unachukuliaje mimi? Hmm? Unachukuliaje? Hebu niangalie vizuri.
Mke wangu bwana. Kwa hiyo leo mke wangu umeamua kunikumbusha jinsi ulivyoumbika vyema. Mimi nikisema nikujibu swali lako jinsi ninavyokuchukulia mke wangu, mashallah. Mke wangu mlimbwende, mke wangu umejaliwa. Ndio maana mimi ninapokuwa katika vijiwe huwa najivunia kwamba nina mke mzuri.
Una akili kweli wewe? Hmm? Una akili timamu?
Yaani mke wangu una mashaka na akili yangu leo kweli?
Kitu gani ambacho umeniachia mezani?
Samahani mke wangu. Unajua hali yangu kwa takriban wiki nzima unaifahamu. Mambo sio mazuri kabisa yani. Sasa hiyo shilingi 3,000 ambayo nimeiacha, tumshukuru Mungu kanipa TANU jana usiku. Lakini leo tungeamka kweupe kabisa hapa. Lakini wahenga hawakukosea waliposema mguu wa kutoka mtume kauombea. Kwa hiyo mimi natoka mumeo. Mke wangu, jukumu lako kubwa wewe niombee dua. Mimi kabla ya saa 6, saa 6 yenyewe mbali, chochote nitakachookota Mungu atakapoleta wepesi, mimi nitakuletea. Na kama nitaona kuleta itakuwa ni issue, nitakutumia kwenye simu.
Eti nikuombee dua. Mimi nikuombee dua wewe? Ha! Sasa nisikilize. Tena unisikilize kwa makini kabisa. Hiyo 3,000 hiyo uloiacha hapo mezani. Sipiki, nenda kuwekeza kijola. Kama unataka nipike, hiyo hela uliosema utaituma, itume mapema. La sivyo, utakachokikuta ndio utakachokula.
Na mimi kuna kitu nataka nikuulize, na nitafurahi sana kama ukiniambia ukweli.
uti. Sometime kula nashindwa, mawazo kichwani kibao yani.
Ukweli upi unataka kujua kutoka kwangu? Na usiwe na shaka, chochote unachojisikia kuniuliza niulize tu.
Una mke?
Naamini unapenda kusikia ukweli kuliko uongo,
Yeah.
na mtu mkweli ndio mtu sahihi kwenye maisha yetu. Sitaki nikudanganye.
Hivi si vitu vidogo tu vya kuelekezana mtu na mumewe? Ungeniambia, ungeniita ndani ningerudi, au la ungenipigia simu, ungenitumia message. Sasa mke wangu hadharani kama hivi unabwata, yani majirani wote wanasikia, wanajua mimi nimeacha 3,000. Alafu inaonekana kabisa kwamba Mshindo kwa mkewe, yani kashikwa. Hayo unanipelesha mke wangu.
Ah, baba ovyo wewe. Kwa hiyo unaogopa majirani, si ndio? Sasa ndio nawapa taarifa. Majirani, jamani nisikilizeni mwanamke mwenzenu naachiwa 3,000. Nini? Huyo jirani anahusiana nini na mimi?
Basi, basi.
Eh? Na maisha yangu mimi yanahusiana nini?
Basi.
Nina uhuru, nalipa kodi mwenyewe. Haya, shida ya mjirani ni nini? Baba.
Nisamee mke wangu. Nisamee sana na kuomba mke wangu. Mimi mumeo nimekosea. Hiyo hela ukipeleka kwenye kijola, ukipeleka wapi, mimi sina tatizo. Yaani mimi nahesabia sijaacha kitu. Kwa hiyo fanya tu unavyoona iko sahihi, na mimi nitajitahidi nitimize wajibu wangu.
Ione. Eti ananiletea sura ya huruma. Yaani unataka nilegeze.
Silegezi, siogopi dudu wala mende. Toka hapa. Nimesema ondoka.
Sasa sinaenda.
Unaangalia nini sasa? Si uondoke. Lione vile. Una kazi ya kukuza mtumbo tu hapa ndani. Wafikiria mimi nafuga mwanaume suruali? Mwanaume upambane. Ha?
Sitaki nikudanganye. Mimi nina mke na watoto wawili.
Nashukuru kwa kuwa mkweli, na mimi nimekuamini sana hadi nimekuleta nyumbani kwangu, ila nachokuomba baadaye tusije tukalaumiana. Naomba umpende mkeo na ujali familia yako. Sitaki kusikia unatelekeza familia yako eti kisa mimi.
Unanikamata. Yaani kiukweli sijawahi kutana na mwanamke kama wewe ambaye utaheshimu ndoa yangu, ambaye unaheshimu mwanamke ambaye umemkuta. Kiukweli hii inanipelekea kukupenda sana, na nikuahidi tu nitakupenda. Chochote unachokitaka mimi nitakupa kwa wakati. Niambie chochote kile, chochote nitakupa.